Lakini yule asiyeamini akiondoka na aondoke hapo, huyo ndugu mume au ndugu mke hafungiki wala lakini Mungu ametuita katika amani. Ndugu mke, ndugu mume hafungiki, hafungiki. Akizini mwanamke, mwanaume akifanya uasherati, ukitaka kutimua, ukitaka kuondoka ondoka, pasuaneni mnachoweza kupasuana. Ajali zaidi maisha yako kuliko mali zilizoko hapo, vyako viacha, achana navyo, nenda katafute vingine. Kaponye roho yako kuliko kuishi mahali na lijoka linalokuumiza wakati wote na alijali. Nimekwambia chungu, lakini dawa. Na hata uliyefanikiwa kusikiliza mpaka huko mwisho, bila shaka yanakuhusu. Kama sivyo, yaja na kufanya uwe na tahadhari. Mbarikiwa aseme ya kumtukana, najua hawajafika huku mbele. Kwa vyote vile huku imekuwa ni akifika huku ataelewa nimesoma maandiko yanayoonyesha nilikuwa naongea nini. Yeah. Hallelujah. Nataka kutibu mtu mwingine hapa. Nataka kutoa dozi ya uhakika ambayo kwa vyovyote vile italeta kama kuamsha homa zaidi na hali kuwa mbaya, lakini kwa vyovyote vile imethibitishwa, imejaribiwa zaidi ya miaka 2000, sio kama chanjo ya korona ya kujaribiwa kwa wanadamu tena kwa miezi kadhaa, lakini hii ni dozi imejaribiwa kwa zaidi ya miaka 2000 kwa wanyama na wanadamu, imethibitishwa, haijawahi kushindwa. Nayo ni maarifa, ufahamu wa kimungu na mipaka na mtazamo wa Mungu juu ya mwanadamu. Ukumbuke nimekwambia Mungu hapendi mwanadamu ateseke, ahangaike, aumwe, ataabike, aumizwe kwa namna yoyote, ama jiumize hata yeye mwenyewe kwa namna yoyote. Nakuletea dozi ngumu ambayo nimekwambia na nimekutahadharisha. Kwa vyovyote vile, mimi siogopagi kutibua mambo, kuharibu mambo kwa vyovyote vile. Nafahamu wako watu watakaosema ulimsikiliza Mbarikiwa ukachukua maamuzi haya, na hata wenye akili mbovu wanayoweza kuhisi, wanaweza kutumia mamlaka walionayo na vifungu vya sheria, naweza kusema huu sio uhubiri huu, huyu adhibitiwe. Lakini hii ni dawa, ni chungu lakini dawa. Hii ni dozi, bonge la dozi kuwahi kutokea. Biblia inasema zamani za ujinga Mungu alifanya kama haoni, lakini sasa nawaambia watu watubu. Lolote lililokuwa limefichwa litafunuliwa, lolote lililokuwa limefunikwa litafunuliwa. Ndio maana wanasoma katika ile Isaya sura ya 40, Isaya sura 40, Isaya sura 40 hapa wanasoma, nakuja kusoma title. Najua umeshaiona hapo, aidha mwingine ndio iliyokuvuta. Isaya sura 40 mstari, nianzie mstari wa kwanza. Hiyo ndo kazi inayofanya hapa. Ndo kazi inayofanya hapa. Nianzie mstari wa kwanza. Inasema, watulizeni mioyo, watulizeni mioyo watu wangu, asema Mungu wenu. Semeni na moyo wa Yerusalemu, kauambieni kwa sauti kuu ya kwamba vita vyake vimekwisha, uovu wake umeachiliwa, kwa kuwa amepokea kwa mkono wa Bwana adhabu maradufu kwa dhambi zake zote. Watulizeni mioyo. Na hapa niko kutuliza moyo wa mtu. Nitatuliza kama kwa kuharibu, nitatuliza kama kwa kusambaratisha, kama kwa kupangarua, lakini hivi ndio natuliza. Kwa nini? Anasema sikiliza, ni sauti ya mtu aliaye, itengenezeni nyikani njia ya Bwana, nyosheni jangwani njia kuu. Kila bonde litainuliwa na kila mlima na kilima kitashushwa. Palipopotoka patakuwa pamenyoka, na palipoparuza patasawazishwa, na utukufu wa Bwana utafunuliwa. Wote wenye mwili watauona pamoja, kwa kuwa kinywa cha Bwana kimenena haya. Sasa wejua, niko kunyosha, niko kusawazisha, niko kuinua, ingawa naamini Sehemu kubwa ya watakaosikia maamuzi watakayochukua yataonekana ni kama kuleta tafulani kwenye jamii, ni kuleta matengano na mgawanyiko kwenye jamii. Lakini nivumilie na unisikilize kwa uzuri kabisa, na kuonyesha njia ya kibinadamu na njia ya kibibilia na njia ya Kiislamu. Vyote utajua, lakini kwa vyote vile nalenga moyo wa yeyote usiwe unaishi duniani kwa kuumia kwa sababu ya kitanzi chochote, mnyororo wowote au pingu za aina yoyote zidhaniwazo ni Mungu aliyewafunga watu, na kumbe ni tafsiri potofu ambayo kwa kipande kikubwa nasemaga ni wazungu waliileta. Ni wazungu waliileta ili kwa sababu wao furaha yao ni watu kuona wamekuwa confused, wamechanganyikiwa mambo, ili vitu vingi wakisema na kusaidia hapa wapokee tu, hiki acha, yani hiki samehe, hiki achana nacho, hiki Mungu mwenyewe anajua. Yani kuna tafsiri fulani potofu potofu. Biblia ni maandiko yanayoweza kuokoa na kuponya, lakini pia ni maandiko yanaweza kutumia kwa hila na kuharibu na kuua. Sasa walileta kwa hila, tunayatafsiri kwa moyo mweupe kwa kusudi jema, yatakuponya na utafahamu. Biblia sio uholela wa watu kufa na kuteseka na kudhani ndio utakatifu au kwenda mbinguni ama wema. Title inasema kwa usalama wa wengi, kwa usalama wa hali, kwa usalama wa hali ya mambo yalivyo, kwa usalama wa wengi, zaidi ya asilimia 95 ya ndoa zinatakiwa zivunjwe. Kwa usalama wa wengi, kwa usalama ya hali, kwa usalama wa mambo, ili mambo yasalimike, watu vifo vipungue, ili magonjwa yapungue, ama atakuondoka kabisa. Asilimia 95 ya ndoa za sasa zinatakiwa zivunjwe, zivunjike. Hawa watu watengane kwa muda, watengane, watengane. Kiujumla, wanadamu kuachana mpaka kufa sio rahisi, ila kuna kupeana nafasi, kila mmoja akajitathmini, aliingiaje, aliendeshaje, alikosea wapi kabla ya ndoa, wakati wa ndoa, kabla ya ndoa na wakati wa ndoa. Kila mmoja akajitathmini, aliingiaje, alikosea wapi kabla na baada. Na baada. Kwa nini? Kwa sababu vifo vingi, ndoa sasa ndiyo kinara, ndiyo kitu kikuu kinachosababisha vifo vingi, ndicho kinasababisha vifo vingi kwa kuleta magonjwa yanayopelekea kifo, ikiwemo shinikizo la damu, vidonda vya tumbo, kichwa kuuma sana, kisukari, kujiua kwa kujinyonga, kwa kunywa sumu, kuua na kadhalika. Kwa nini ndoa nyingi zivunjwe, zivunjike? Kwa utashi tu wa watu, kwa utashi tu wa watu, kwa utashi tu wa watu. Ni kwa sababu ndio chanzo kikuu cha vifo vinavyotokana na magonjwa ya shinikizo la damu, magonjwa ikiwemo shinikizo la damu, vidonda vya tumbo, kichwa kuuma, kisukari, kujiua au kuua. Kuna sababu kama sita hapa kwa nini ndoa zivunjike. Kuna sababu kama sita hapa. Sababu ya kwanza, kwa nini ndoa zingeanza upya? Kwa nini zingeanza moja? Kwa nini zingeanza moja? Nimekwambia hii dozi ni dozi moja, dozi ambayo itaupepeta ulimwengu. Yaani kila atakayesikia, Mwafrika yoyote na hata mzungu yoyote, kiujumla Mbarikiwa naamini watamtafuta kwa namna, kwa nini huyo alikuwepo duniani? Kwa nini yeye alikuwa anakuja na title na maelezo ambayo ni ukweli, lakini sio tuliozoea kwenye jamii. Jamii ni kama kuharibu jamii. Kwa nini yeye alikuwa anakuja na full package ya kila ambacho kilikuwa ndio ukweli? Habanibani, hafichifichi, havipangi pangi, haviwekiweki, kinakuja full kama kilivyo.
Nishasema niliumbwa, niliwekwa duniani kwa kusudi hilo, na namshukuru Mungu kwamba naishi kwa sehemu sawa na kusudi ambalo Mungu alikuwa amekusudia. Nimetimiza kwa sehemu lile kusudi aliloniokoa kwalo. Nishakwambia siku ninayookoka ilikuwa nimekufa, baadaye akaniambia rudi duniani, kaseme yote nitakayoweka kwenye kinywa chako. Ndio maana kuna malalamiko unayoongea ni kweli, lakini uwasilishaji, approach yako, sijui nini. Yaani kuna vitu vingi, vitu vingi, vitu vingi. Kwa sababu sio tatizo hapo, sio uwasilishaji. Tatizo ni vinaletwa vizima vizima, linaletwa full package. Yaani neno linatamkwa kama lilivyo. Nyeusi ni nyeusi, ya kijani ni kijani, blue ni blue, nyekundu ni nyekundu, kaki ni kaki. Yani linaletwa, sio uwasilishaji wako. Uwasilishaji sio mzuri. Wewe chambua moja moja, utaona kabisa, utaona hakuna palipo na tatizo la uwasilishaji. Hakuna. Hakuna. Tukichambua tu hapa, tukichambua tu neno lipi ambalo ni tatizo. Ila swala nafahamu, najifahamu, huwa navileta na nalileta linazi lizima lizima, pasua wewe, ukune wewe, uunge wewe. Mimi nakwambia tu hii ni nazi. Sasa nitapasulia wangapi? Nitakunia wangapi? Nitakatia nyanya wangapi? Wengine awali nitakatia vitunguu wangapi? Vitunguu somu wangapi? Ni kukileta kizima kizima, wewe utajua kazi yake ni nini. Ndio ninachofanya hapa. Kwa hiyo hebu isikie hii dozi. Sababu 6 zinazopelekea ndoa ziwe sababu ya vifo vingi, ambayo kiujumla ndoa nyingi, zaidi ya asilimia 95 ya ndoa zinatakiwa zivunjwe kwa usalama, kwa usalama wa wengi, kwa usalama wa huduma maofisini, kwa sababu huduma maofisini ziko hovyo. Wasomi uamini hata kama na la pili alishafika, ni huduma ni ya hovyo, wapo kwa ajili ya kufilisi tu na wala sio kujenga. Na kujia, nitakujia kwenye hii wasomi, nitakujia na title ambayo inasema EFD's machine ziondolewe, zipo tu kuleta fujo na wala sio ukusanyaji zaidi wa mapato, ni ukomoaji. Lazima tuishi katika mazingira ambayo kila mtu anasikia vizuri, hususan anayezalisha. Sio li jamaa livivu tu lenyewe limekaa ofisini limelangua elimu ya wazungu huko, ambayo kazi yake sio kuzalisha, badala lingekuwa linatafuta gesi iwe ndo inaendesha nchi, mafuta yaendeshe nchi, madini yaendeshe nchi, mbuga za wanyama ziendeshe nchi, utalii uendeshe nchi. Hivyo limeshindwa, linakuja kutafuta hela ambazo wametafuta wengine kwa taabu, ndo linaweka misheria ya kila namna na kukadiria kodi bila kuangalia changamoto za huyu mtu. Linaangalia mauzo tu, haliangalii huyu mtu alikuwa anapata faida shilingi ngapi kwenye hii bidhaa, alikuwa analipa pango kiasi gani, alikuwa analipa wafanyakazi kiasi gani. Yaani mtu anafilisika kwa ajili ya kumlipa mbunge anayekaa ofisi, anayekaa bungeni na kupiga meza kwamba mheshimiwa, ndio. Anamlipa mtu kakaa ofisini, mtu ana fight huko mitaani, unakwenda kumkadiria mikodi tu mikodi, wakati we vyanzo vingi tu vingi tu ambavyo usomi wako ndio ungetusaidia hapa. Ziko nchi zinatumia gesi tu na mafuta tu. Bidhaa hizi tunazonunua China 5,000 hapa inauzwa 50,000. Wakati zipo nchi zingine kwa sababu ya mikodi, mikodi hamna bidhaa inatolewa shilingi 5,000 China inauzwa shilingi 10,000. Hizo bidhaa ambazo tunanunua, mnajumua Dubai hapo, tunajumua wapi hizi nchi za Kiarabu, sehemu kubwa zinachukuliwa China pale pale. Mtu anakwenda kununua Dubai pale, anakwenda kununua Dubai pale. Tunanunua magari haya yanatoka Japan, unaenda kununua Dubai pale. Kwa nini? Mikodi, mikodi ya kijinga kijinga hamna. Lakini wana nini? Wana nini? Mafuta tu, mafuta tu na gesi. Nenda Oman pale. Mvua Katari pale imenyesha mara ya mwisho mwezi wa 12 mwaka 2019. Lakini matajiri nini? Wanatumia chanzo kidogo, sio mikodi, mikodi tu. Sio huko nakotaka kwenda, msije mkanipoteza. Sio huko nakotaka kwenda, nitakuja, lakini chanzo kikubwa cha vitu kuharibika sio tu elimu na ndoa. Sababu sita. Sababu sita. Nisamee nilipotea. Unaanzaga mengi, unaingiza, nilikuwa nakupa introduction hii, utakapoona title hiyo ujikute unaingia. Na hapa Nisiache kuambia, angalia title nyingine part 1 ya fundisho hili kwamba haya yanayokukuta hayahitaji maombezi, hayahitaji mfungo, yanahitaji maarifa. Kiujumla maarifa yaliyokuwa niliyozungumza pale ni mapana kuliko haya. Lile nilikuwa sizungumzii ndoa tu, nilikuwa nazungumzia mambo yoyote yanayoumiza moyo kwa kijana, kwa mwanaume, kwa mwanamke, kwa yoyote mwenye akili timamu. Lakini hapa nimenyoka kwenye ndoa. Fuatilia lile, kuna mambo utayapata, alafu kisha fuatilia kwa ukamilifu hii ninayoongea. Mambo sababu sita kwa nini ndoa zivunjwe. Kwa nini asilimia kubwa ndoa zinatakiwa zivunjwe ni vichomi. Kwa nini vichomi? Kwa nini chanzo kikuu cha magonjwa kama shinikizo la damu, vidonda vya tumbo na kichwa kuuma, kisukari, kujiua, kuua na kadhalika? Sababu ya kwanza, ikiwa unaishi na mwanaume au mwanamke ambaye hajali kuumia kwako, hajali kuumia kwako, yani hana muda wa kufikiria hili linakuumiza au linakufurahisha, au hatumii njia sahihi ya kufanya mwelekeane. Inawezekana wewe mwanamke au mwanaume akili iko chini kidogo, yeye akili iko juu, hatumii njia sahihi sana kwamba mwelekeane. Unajua, nishawahi kuhubiri na kufundisha kwa watoto wangu kwamba wakati mwingine kufanya mtu mwelekeane sio ukali tu, sio kufoka tu. Naongea haya, mimi ni mwalimu niliyeyaishi, sio kufoka tu, mbona kosea hapo, mbona hiki hufanyi vizuri, mbona. Wakati mwingine mtu ili mwelekeane ni kumleta karibu zaidi, ni kukumbuka mapungufu uliyokuwa nayo wewe mpaka ukafahamu hayo, ni kuwa na utu kwa lugha nyingine. Kwa hiyo sababu ya kwanza, moja, kutokujali maumivu ya mwingine. Lipi linamfurahisha, lipi linamuumiza, kwa kiwango gani? Sio tu ameumia, pole, samahani. Kwa kiwango gani kaumia, kafika wapi kuumia, kawaza mpaka wapi kuumia, ama kutotumia njia sahihi ya kumleta kwenye kuelekeana, kwenye namna ambayo unataka sasa mwende pamoja. Unapoishi na mtu wa aina hiyo na mmekwenda siku nyingi, mwambie kinagaubaga peupe, mwambie unaonaje kila mtu angerudi akajipange, kila mtu akajipange. Na hii shida ni kwa sababu kuna wengine, kuna taratibu nasema si mwingine ni wa kuzaa tu na kukaa nyumbani. Hiyo ndo inayofanya wanawake wengi mnakuwa na kisukari na vidonda vya tumbo na pressure, kwa sababu ishaambiwa ni wa kuzalisha tu. Kuna mwanaume ambao unatakiwa kweli uwe wa kuzalisha, anajali kabisa maumivu yako, bajeti yako, vipaumbele vyako, yani kipande cha fedha nayoipata ile ndogo, unaona naigawa kwa fikra ya juu kuhakikisha kuna sehemu anaiacha ni ya matumizi binafsi ambayo we mwenyewe utawaza mwenyewe na atayaheshimu. Kama kuna kusaidia kwenu, kufanya, yani huyo mwanaume awe anajali hicho, huyo kweli akuweke nyumbani, yani akuweke nyumbani, sio akupe vyote unavyovihitaji. Yani katika ile pesa uwezo anaokuwa nao, awe na uwezo wa kugawanya kwa namna ya kujali kila kitu kiende. Huyo kweli hakufanya usifanye kazi. Lakini huyu ambaye mambo yake yanakuwa ndo kimbelembele, anawaza mwenyewe tu, yeye tu ndo mwenye akili, wewe ni bogas, wewe ni wa kulala tu, wewe ni kula kulala, wewe ni wa kunya tu, kwenda chooni ni kujaza choo tu na kupika tu. No, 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 no. Fanya kazi, fanya kazi, ili ikifika mahala ukaishi na mwanaume ambaye hajali maumivu yako kwa sura kama hii, hakupandishi kwa namna ya busara na hekima ili mwelekeane. Fike mahala kinagaubaga tu kabisa kabisa, ukiwa umefurahi. Sio mambo ya kitibuka unaposhikiana upanga, unapotukanana na kuvuana nguo barabarani, ndio unaanza kila mtu sasa, kila mtu akajipanga, nadhani hatu kwanza vizuri. No, mmeshakula, mmeshakaa vizuri, kila kitu iko vizuri, unamwambia nadhani kila mtu akajipange, kila mtu akajipange, kwa sababu tunaweza tukaja kufika kubaya. Najua ni gumu lakini ni dawa. Najua ni gumu lakini ni dawa. Sababu ya pili, kwa nini ndoa za sasa nyingi zinatakiwa zivunjwe?
Kwa nini ndoa za sasa nyingi zinatakiwa zivunjwe? Kwa sababu zinasababisha matatizo mengi kwenye jamii. Sababu ya pili, mmoja hawajibiki sawasawa kwa watoto au kwa mume au kwa mke. Hawajibiki sawasawa kwa watoto kwa sababu ya kutingwa na malengo. Yaani hawajibiki, ndio ile linaelekea na hajali maumivu ya watoto, hajali maumivu ya mke, hajali maumivu ya watoto. Hawajibiki kwa sababu ya yani huyu sio kwa sababu ya umalaya, la umalaya inafuata, sio kwa sababu ya umalaya. Katingwa tu, kuna malengo anayo, ama kuna upande tu anaosaidia nao, anaofanya, ana vipaumbele vilivyo tofauti na kuitunza familia yake. Na kuja na maandiko ya kuachana achana, lakini hapa nikusomea andiko la Timotheo sura kwanza, Timotheo wa kwanza sura 5 mstari wa 8. Lakini mtu yeyote asiyewatunza walio wake, yani wale wa nyumbani mwake hasa, ameikana imani, tena ni mbaya kuliko mtu asiyeamini. Ni mbaya kuliko mtu asiyeamini. Hiyo hajaamini, ameamini, ni mbaya, ni mbaya asiyetunza wa nyumbani mwake. Kwa hiyo kipato unachopata, kazi unayofanya, cha kwanza uhakikishe inaburudisha walioko ndani, mpaka walioko ndani wanasema hapana, huu ndio uwezo wa baba yetu, huu ndio uwezo wa mume wangu, huo ndio uwezo wa mke wangu. Yani hapa ndo alipoishia. Walau umetuburudisha, na mkipanga kusaidia na kufanya vitu vingine, basi ni baada ya utosherevu wa umo ndani kulingana na kipato, sio ile ya kuficha ficha kipato, kuficha ficha fedha. Moja sababu nyingine ambayo ningeweka kama ya saba ni kuficha uwezo ulio nao. Mke uwezo, pesa anayopata, uwezo anaokuwa nao, kuficha, kuto kusema wazi, kutafuta mali benki, akaunti isijulikane, mali inafichwa. Ndugu, si nyie mnasema mwili mmoja mtakii kuachana? Mwili mmoja, jicho linaweza likalificha jicho lingine, pesa zimeweka wapi? Mkono ukaficha mkono mwingine, pesa imeweka wapi? Mguu ukauficha mkono, pesa imeweka wapi? Hapo jua hakuna cha mwili mmoja. Hapo kuna mwili na ukuni, mwili na kisu, mwili na panga, mwili na sumu, mwili na hapo hakuna mwili mmoja hapo. Hiyo ningeweka kama sababu ya sita, lakini muda hautoshi. Muda hautoshi. Kuficha ficha, kuficha ficha uwezo ulio nao, vitu unavyovifanya. Nashtukiza tu, ulifuga kule, ulilima mahindi kule, ulilima mpunga kule, sijui una mifugo kule, una benki, una hela kule, una mradi kule na vitu kadha wa kadha. Hiyo ndoa hapo, hiyo ni vichomi hiyo. Natakiwa mkiwa mmetulia tu mwambiane, bwana, hebu tukajipange. Tukajipange, nione tatizo langu liko wapi hasa. Kwa nini unanificha ficha miradi unayofanya, kazi unayofanya? Kwa nini uwajibiki kwa watoto? Kwa nini uwajibiki kwangu? Kwa nini huyu wazi kwenye uwezo ulionao, kipato unachoingiza, mambo unayofanya, ili mimi niwe na enjoy, niwe najua tumeishia hapa. Mwambie kabla hamjashikia na upanga, mjatukanana. Unaonaje kila mmoja kajipanga? Najua sio wengi mtakaochukua, hakuna, sio wengi mtakaochukua. Hakuna atakayechukua hatua hizi kirahisi. Hakuna atakayechukua hatua hizi kirahisi. Lakini kadri mambo yatakavyokwenda huko mbele, utakuwa unakumbuka haya. Sababu ya tatu, kwa nini ndoa nyingi zitengane, ziachane kwa muda? Ziachane ni kwa muda, kwa sababu zikiachana asilimia 95 wote wataoana na nani? Watarudiana tu hawa, lakini kwa adabu. Na kijana mmoja hapa kanisani, ilikuwa kila siku tu kijana kesi, mwanaume binti kesi, kijana kesi, baadaye wakaniletea na kesi nyingine, mambo unaona kabisa ni ya kikatili, ya kiuaji. Nilifanya maamuzi magumu kidogo. Nikamwambia hapana, kwani msiishi tofauti? Kila mmoja ajaribu kujipima. Binti akawa hajawahi kujiajiri na kujitegemea. Kwa akawa na hofu hapo, lakini baadaye kwa injili na elimu ambayo mimi huwa natoa ya kujitegemea na kutegemewa. Haijalishi ni binti, haijalishi umeoa, haijalishi umeolewa, haijalishi na watoto wengi, lazima uwe na uwezo wa kutegemea na kutegemewa. Sio kutegemea, uwe na uwezo wa kujitegemea na kutegemewa, sio kutegemea. Binti baadaye akaweza tu akajitegemea, na mimi kwa sababu mimi wachungaji hujenga nyumba, hujengewa nyumba na washirika. Mimi nimejenga nyumba kwa ajili ya washirika. Kwa hiyo baadaye nikampa nyumba mpaka bado ameoa, ni mke wake.
Kumbe mimi namsaidia tu, kwa sababu moja ya sababu iliyotolewa, mmoja alianza kutafuta gharama yoyote amuue mwingine kwa sababu ya sitaki kuingia ndani huko. Nikampa nyumba akawa anaishi bure, akafanya kazi, akafanya, baadaye akawa na uwezo wa kujitegemea. Mwanaume alipoona mbona ni kama anaweza akajitegemea, akaanza kushuka. Kila mmoja akaanza kujua tofauti zao. Baadaye wakaja kuishi pamoja kwa namna ambayo sisikii kesi, sioni hata ambaye sura imevurugika, unajua kavurugwa na mume, kavurugwa na mke. Sisikii hakuna mwanamke binti anayeletea kesi. Binti naye alikuwa na matatizo yake, kijana alikuwa na matatizo yake, lakini sasa hivi waishajua, kwa sababu hata waliporudiana kihuni nilichukua hatua kubwa, ikiwemo kuwafukuza kwenye nyumba, kwa sababu nikajua wataanza kuleteana vituko kwenye nyumba, alafu mimi nikiwaondoa ionekana mnyanyasa mmoja ambaye sikumpa pale. Kwa hiyo ikawa tu ni shida tu mahali. Baadaye nikasema hapo wakajua kweli wamerudiana kihuni, anatakiwa sasa waishi kwa adabu ili wajue kusudi langu lilikuwa jema. Na baadaye wameishi vizuri vizuri tu kabisa, ambao wanasema hii ndo ndoa hii. Hii ndo ndoa, haya ndo maisha haya. Haya ndo maisha haya. Sababu ya tatu ni janga la dunia. Janga la dunia, yani tamaa kwa wanawake au wanaume wengine. Janga la dunia. Kiukweli hapa anasema tu bila mwanamke kuokoka, bila mwanaume kuokoka na kupata ibada sahihi, ibada sahihi zinazomfanya awe bize kuomba, bize kufanya ibada, bize kufanya kazi. Hapana, kwa kweli kwa minisketi hizi na suruali hizi wanazovaa wanawake zinachora mimakalio, ni mwendo wa mimakalio utafikiri majini majini tu ya majini majini tu yamo mitaani humo, utafikiri ni majini majini tu yamo mitaani tu. Wengine ni mama wachungaji, mama askofu momo, lakini nakwambia mwanamke kuvaa suruali aina yoyote ni dhambi. Ihalalishe kwa maandiko yoyote. Imempasa Kumbukumbu 25, imempasa mwanamke asivae mavazi yampasayo mwanamume, yampasayo, sio ya mwanamume, yampasayo, yamlinganayo, yatakiwayo. Kaongeze lolote suruali, kasome wakina Shadraka, Meshaki na Abednego walivaa makanzu na suruali zao. Wanaume walivaa suruali, wanawake walivaa madera, magauni ya kusitiri. Kahalalishe vyovyote tunavyotaka, lakini nyuma ya suruali kuna umalaya. Kuna umalaya, kuna kuchochea zinaa. Ndio maana jini likiigiza ujini kwenye filamu za Nigeria lazima avae kisuruali kimebana matako au miniskirt. Kuna spirit ya shetani. Halalisheni kwenye dini mliko halalisha, mlikochukua kwa wazungu. Nakwambia hivi, mwanamke kuvaa suruali peke yake tu hivi, suruali hivi, ni umalaya unakusukuma. Hata kama ni mume wako kakuunga mkono akakwambia vaa, anahisi ndo ataacha kutamani wengine akiwa anaona vimakalio vyako. Lakini bado hiyo haizuii, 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 haizuii. Kwa kweli hapa panahitaji tu macho yaokoke. Hapa yanahitaji, kuna mifungo hapo, kuna ibada hapo, kuna ubize hapo, ubize wa ibada, ubize wa maombi, ubize wa kazi. Mimi ndo maana naagizaga watoto wangu wawe kwenye maeneo matatu yanayoeleweka. Kama yuko kazini, awe kwenye ibada, ama kwenye maombi, ama nyumbani. Na nyumbani asipatikane sana, kwenye maombi, kwenye ibada, kazini, ama nahubiri. Hayo matatu. Hayo kiujumla wengine tumefanikiwa sana. Macho haya yameokoka sana, yameokoka mpaka ukiangalia binti sio anatikisa makalio, unasema sio anatikisa kwa ajili ya nini? Si ndio vinini? Tunaongea ni ukweli ambao kabisa tu unasema hata sura inaonyesha kwamba huyu hili sio tatizo. Lakini vilivyotuokoa ni hivyo vitatu. Janga la kitaifa, janga, nakuja kusoma maandiko hapa. Janga la kitaifa, zinaa hili halina mwanamke kwa sasa, halina mwanaume. Kwa kweli hili janga ukishaona mwanaume, Waislamu wenzetu wanaoa wanawake zaidi ya mmoja, wanaoa zaidi ya mmoja, akishaona hapana, mimi sijui pengine nijaribu na huku, nijaribu na huku, wanaoa zaidi ya mmoja. Na ni vema wanapooa wawe wamepangana toka mapema, mimi nitaoa wengi. Lakini kama hawajapangana, hili ni tatizo. Na wewe Muislamu, pamoja na maandiko, lakini unavyomtafuta huyo binti, na kuja kwenye pointi ya 6 hapa kwamba makubaliano, izitaja ni za 6, inaweza kuwa pointi ya 7, lakini nimeziandika 6. Kwenye makubaliano, mnapochumbiana mwanzoni, mnapotaka kuoana mwanzoni, lazima muwekane vizuri Mimi ni Muislamu, nitakuja kuoa na wengine, au anafahamu. Lakini sio ile mnakutana njiani tu huko mwanzoni, wewe tu baby, wewe ndo wewe pekee, wewe, alafu mnakuja huko mbele unakuja kuanza kuleta mimi hujui, mimi niko huru. No, no, no. Hapo ikishafika hapo, mmoja aseme ndugu, nadhani kila mmoja akaanze upya. Kila mmoja akaanze upya. Janga la dunia linahitaji ibada tu ili uweze kunasuka kwenye janga. Ibada kweli kweli, sio hizi za kutabiriana hizi, sio za kuondoka saa 6 mmeingia saa 4 saa 3 mnatoka saa 6 saa 7. Ibada walizofanya akina Yesu, siku 3 wanafanya ibada toka asubuhi mpaka usiku, mpaka akina Paulo mpaka usiku wa manane na anaongea, ni ibada tu. Wao ni ibada, wameenda kanisani ibada, wameenda nyumbani ibada, kazi ibada, kazi ibada, maombi, kazi ibada. Yaona muona mtu yuko busy. Kuna binti yangu mmoja alienda kwa nyumba za majirani hapa, wakamwambia aisee, nyie wa kanisa hili mko busy. Sema ndio maana tunashinda dhambi. Ndio maana huwezi ukatuona tukiwa kwenye mizana maneno fulani na kuangalia filamu na kuangalia kuchati kwenye simu kwa vitu vya ovyo. Tuko busy, ni ibada, maombi, ibada kila siku, maombi, kazi kwa nguvu. Tunasema kufa na kupona, karundi konyoka. Hiyo ndio inayoweza kufanya ili janga usiwemo kwenye janga. Tuko watu hatumo kwenye hilo janga, hatumo hata kidogo, hatumo hata kidogo, hata kidogo, hatumo hata kidogo, hata kidogo. Kwa hiyo hiyo ni jambo la tatu au la nne. Jambo la nne ama la tano, msingi mbovu wakati wa uchumba au kuoana. Yaani mmoja alimdanganya mwingine au walikuwa wakichunguzana wakati wanazini. Kiujumla, tunachunguzana, tulichunguzana miaka 3, mnazini, mnachunguzana. Kuzini kunaondoaga baadhi ya kasoro na tatizo zinaanza kuonekana, sio sana, sio kubwa sana, ni la kawaida. Mkishaanza kuja kuishi vinaanza kulipuka, vinaanza kuonekana kwa upana wake na kwa madhara yalivyokuwa. Mnachunguzana wakati mnazini, au mmoja unamdanganya mwingine, hapana, mimi sina mtoto, sina mke, sina mtoto, sijawahi kuzini, sijawahi kuwa na mahusiano, nilikuwa naye mmoja tu. Weka wazi, afichaye dhambi zake hatafanikiwa. Weka wazi udhaifu wako wote, na sio mnaonjana. Mkionjana hivyo tayari huyo anaanza kama kwa huyu umeamua kuonjaonja hivi, wewe kuonjesha ni rahisi. Mtakavyoingia kule ndani, kwa vyote vile kuonjesha itakuwa rahisi kwa wengine, lakini pia wasiwasi juu ya maisha yako utazidi. Lazima uonyeshe msimamo. Kama anakutaka akutake kwa haki na msimamo wa kulinda utu wako, hata kama uko nyuma ulizini zini sana, lakini uonyeshe, useme yatosha makosa niliyofanya, sasa mpaka tutakapoona. Kwa sababu huyu naye wale uliozini zini nao huenda nao ulikuwa unataka waoe au uolewe nao, lakini baadaye ikatokea hivyo. Kwa naye utakapozini zini naye, kwa vyovyote vile yatakayotokea yale yale. Kwa lazima, ndio maana nimekuambia uwe busy, piga kazi. Kuolewa sio bahati. Kuolewa ni moja, kuolewa sio bahati. Moja ya kitu ambacho ni unaweza tu ukaishi tu, usiolewe tu kabisa kwa sababu ya shida iliyoko kule ndani, kwa sababu unaenda kuishi na lijitu lenye mawazo yake, lenye mambo yake. Kwa lazima muingie kwa adabu, hata ili ikifika mahali hata likijaribu tu kuingia na kufanya mabaya, uwe na uwezo wa kusema no, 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 sikuja hapa kwenye vichomi, sikuja hapa kwenye mateso. Piga kazi, piga kazi. Sio msingi mbovu wa uchumba unaingia kwa uongo uongo. Weka wazi peupe, weka wazi peupe, na kataa kabisa kujamiana, kataa kabisa, kataa. Atakwambia basi mimi nimekuacha, natafuta mwingine. Mwambie tafuta. Kizuri cha jiuza, kibaya cha jitembeza. Huo ni msingi chungu, lakini dawa. Jambo la tano au la sita, smartphone au filamu. Smartphone au filamu, simu za touch, YouTube, Instagram, Twitter, WhatsApp, Facebook. Hii ni janga lingine lililoletwa na wazungu.
Ujumla wazungu ukitumia mitandao hii kuelimisha na kuponya watu. Mimi akaunti yangu alifunga, waulize mpaka leo. Hakuna maneno magumu ambayo nimeongea ambayo wengine waongee, lakini walijua ndani ya maneno ninayoongea kuna uwezo, kuna uwezo wa kubadilisha jamii. Sababu wazungu wanaamini jamii lazima iwe mbovu sana, yani watu wazinizini sana. Ndio maana heri watu wasikae kanisani wakakae ufukweni. Wanasema corona, wakakae ufukweni, wazinizini, waende disco. Majaribio ya corona ipo au haipo, sio makanisa watu wakusanyika, watu wacheze mpira, waende disco. Wazungu wanatamani duniani pawe pachafu, pawe pachafu. Ndio maana ni mipango yao na Facebook, YouTube, nini, yani ni watakuja uchi uchi, posti uchi, ukiposti uchi watu wanazini, watu vile ndio watu wanaangalia sana, wakafumaniwa, akatumbuliwa, yani yale mabaya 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 mabaya. Lakini sio tufanyeje? Tusifumanie, tusitumbuane, tusiharibiane, tusidhuriane. Nakwambia unakiuka masharti ya mtandao. Sasa mimi nikwambie, smartphone bila ibada sawa sawa nilizozieleza hapa nyuma, filamu flat screen mlionunua, mmenunua kifo, mmenunua michepuko, mmenunua kujifunza uovu. Afadhali tumia simu ya kitochi tu ya button, nakwambia utaumia. Kwenye smartphone, smart ni janga lingine. Flat screen, filamu, season, tamthilia. Mimi ndio maana sina TV ndani. TV nishaliweka kanisani nchi 58, flat screen ninunua China Samsung, nishaliweka kanisani, tunaangalia kwa njia ya Zoom. Watoto wangu wakitaka kuangalia nyimbo, tuna play nyimbo za kanisani, wanaangalizia kanisani. Hakuna kama nini, hakuna. Na TV mimi si mitatu minne mitano zote nazitumia kwa ajili ya Injili. Ila ndo tuko salama. Tuko salama. Kanisani hamna TV hata moja. Hamna sabufa hata moja. Ni maombi, kazi. Kiliona digital linapiga nyimbo huku linafanya kazi. Vivu wakati wa kazi, piga kazi. Piga kazi. Huko nyumbani tu ni muda wote umefungulia. Afadhali kama huko eneo la kazi ambalo ule mziki wako unaleta na watu wajue pana kitu kinaendelea. Nyumbani tu unapiga muziki huku unafanya kazi. Muziki na nyimbo utaimbia kanisani. Nasema kuna corona. Hey. Jambo la mwisho, makubaliano. Makubaliano hayakuwa vizuri, makubaliano hayakuwa vizuri, yani hamkuelekeana vizuri. Mnasema wazungu wanaweka mikataba, ndoa za mikataba. Hata huku ni mikataba, ila sisi hatuandiki. Huku ni mikataba nako mnapotongozana kutana kwenye vichaka, kwenye kijumba cha mtu, si kwenye pagara, si guest, si wapi bar, si mmesimama mahali kwenye giza pale, kuna mikataba mnawekeana hivi hivi, utani hautakuwa unatoka nje ya ndoa. Hapana baby. Hivi mimi utakuwa unanipa nitakavyokuwa naita. Vyote vyote vyote. Yaani wewe utakuwa mwaminifu kabisa, au hautarudiana na wale wa zamani. Kweli kweli sitarudia. Ni mikataba ile, isipokuwa hatuandiki. Unatakiwa mpangane kweli kweli, mtu akikiuka makubaliano yale. Nasema ndugu, nadhani tukae pembeni. Sasa nisome maandiko. Nisome maandiko ili najua kwa vyote vile kwa wale ambao wanambarikiwa aseme ya kumtukana, najua hawajafika huku mbele. Kwa vyote vile huku imekuwa ni akifika huku ataelewa nimesoma maandiko yanayoonyesha nilikuwa naongea nini. Nimesoma maandiko hayo niliyokuwa naongea nilikuwa nasindikiza nini. Na yafahamu maandiko yaliyo katika Malaki sura ya 2 mstari wa 15. Malaki sura ya 2 mstari wa 15 na 16. Biblia inasema hakuna mtu mmoja aliyetenda hivi ambaye alikuwa na ufahamu kidogo. Au je, kuna mtu mmoja atafutaye mzao mwenye kumcha Mungu? Kwa hiyo jihadharini roho zenu, mtu awaye yoyote asimtende mke wa ujana wake mambo ya hiana.
Maana 16, maana mimi nachukia kuachana, asema Bwana Mungu wa Israeli, naye aifukizaye nguo yake kwa udhalimu namchukia, asema Bwana wa majeshi. Basi jihadharini roho zenu, msije mkatenda kwa hiana. Nachukia kuachana. Usimtende hivyo mke wa ujana wako, mke wa ujana wako usimtende hivyo. Na afahamu haya maandiko, nafahamu haya maandiko. Mungu anachukia kuachana, lakini Mungu hachukii kuachana tu. Mungu hapendi hata wanadamu waumwe, hapendi wanadamu wahuzunike, hapendi wanadamu wateseke, hapendi wanadamu wafe, lakini hawateseki, hawafi, hawaumwi. Sio kila kitu ambacho Mungu hapendi wanadamu hawa na wenyewe wanajaribu kuishi ili wasiingie kwenye hiyo shida. Kwa hiyo lile la ndoa tu hapendi kuachana, mbona vingi tu. Mbona wanadamu hawapendi kuachana, lakini huyu mwanamke kwa sababu ya tabia zake anataka kuachana, huyu mwanaume kwa sababu ya tabia zake anataka kuachana. Kwani asilopenda Mungu ni kuachana tu? Mbona hata uongo hapendi? Mbona hata mnaita kudanga? Mbona hata kutoka nje ya ndoa hapendi? Mbona umaraya hata hapendi? Mbona wizi hapendi? Mbona rushwa hapendi? Mbona matusi hapendi? Mbona kumuumiza mwingine hapendi? Wakati unaumizwa tu, unatendewa ukatili na vitu kadha hapa, unakuja tu kwenye andiko, hapendi kuachana, vingi hapendi, lakini wanadamu wanavipenda, wanavifanya. Na kwa sababu hiyo Mungu analazimika kuruhusu liwatokee wanalotaka wanadamu. Nasoma andiko la pili. Mwili mmoja kilichounganishwa na Mungu kisiwepo cha kukitenganisha. Nyie ni mwili mmoja. Unaofahamu mwili wewe? Mwili unaweza mkono unaweza ukaipiga, ukapiga mkono mwingine ukalipiga tumbo. Unaweza ukatukana tumbo, ukatukana miguu, kinywa. Macho yanaweza kaidanganya mikono, yakadanganya miguu. Mwili mmoja, ili miguu ikaangamie, macho yafurahi. Ili macho yasikie vizuri hata kama miguu haitasikia vizuri. Mwili mmoja unaweza ni mwili mmoja au ni mwili na kuni, ni mwili na sumu. Unafahamu mwili mmoja? Mwili mmoja mtu anawaza asimuumize mwingine. Mwili mmoja mtu anawaza asimuumize mwingine, anawaza mwingine afurahi, mwingine asikie vizuri. Siku na mchana anaangalia ni kwa jinsi gani nifanye. Mwili mmoja. Ngoja nikusomea maandiko, najua sana. Marko 10 mstari wa 4. Basi Mafarisayo wakamwendea wakamuuliza, je, ni halali mtu kumwacha mkewe au mumewe? Nakuongezea hapo. Huku wakimjaribu, naye akajibu akamwambia, Musa aliwaamuru nini? Wakasema Musa alitoa ruhusa kuandika hati ya talaka na kumwacha. Yesu akamwambia, kwa sababu ya ugumu wa mioyo yenu aliwaandikia amri hii, lakini tangu mwanzo wa kuumbwa ulimwengu aliwafanya mume na mke. Tangu mwanzo wa kuumba ulimwengu aliwafanya mume na mke. Kwa sababu hiyo mtu hatamwacha babaye na mamaye, hataambatana na mkewe, na hao wawili watakuwa mwili mmoja. Hata wamekuwa si wawili tena, bali ni mwili mmoja. 9. Basi alichokiunganisha Mungu mwanadamu asikitenganishe. Alichokiunganisha Mungu, Mungu aunganishagi mtu na kuni, mtu na kisu, mtu na sumu, haunganishi. Na Mungu mpaka aunganisha hao wanadamu wamefuata taratibu nyingi za huko nyuma ambazo nimeeleza hapo nyuma. Wamefuata nyingi. Sasa wewe umeunganishwa na kuni, umeunganishwa na kisu, umeunganishwa na sumu. Unasema alichokiunganisha Mungu ni mume huyo, ni mke huyo. Huyo mkajipange, kaanze upya. Kama ni kuungana, muje mpangane vizuri, kila mmoja ajue kujali maumivu ya mwingine. Na kusomea, naendelea kusoma, utanielewa tu. 3. Maandiko yanaruhusu kwa uasherati mtu aachane na mke, aachane na mume. Maandiko yanaruhusu kwa uasherati mtu aachane na mke, aachane na mume. Yanaruhusu. Mathayo 5:31. 5:31 imenenwa pia, mtu akimwacha mkewe ampe hati ya talaka. Lakini mimi nawaambia, kila mtu amwachaye mkewe isipokuwa kwa habari ya uasherati amfanya kuwa mzinzi. Na mtu akimwoa yule aliyeachwa azini, akimwacha isipokuwa kwa uasherati. Andiko hiyo inatosha, isipokuwa kwa uasherati. Manake kwa uasherati acha. Kitoka nje ya ndoa anajisifu tu kabisa, umemfumania tu kabisa, imeonekana ni kweli. Sema ndugu, nadhani kwa sababu sio unaumia tu moyo, unasema wanaume ndo walivyo, lakini unajisikia vizuri? Unajisikia vizuri? Ndio maana pressure zimo moyoni, vidonda vya tumbo, kisukari, kichwa kinakuma mara kwa mara.
Hata kupoza kwingi ni mawazo yamemzidia mtu huyo, na vifo asilimia kubwa, na utumishi duni wa hovyo, huduma mbovu. Mahali ulipo watu hawajisikii vizuri kwa sababu yako. Unapofanyia kazi, ulipoajiriwa, unapoitwa bosi, walio chini yako wako wanasikia vibaya. Wewe unafanya kazi, aliye juu yako anasikia vibaya. Chanzo kikubwa ni ndoa na uasherati. Natoka huko umepigika, sema nasikia vibaya, wanaume ndo walivyo, wanawake wa sasa hivi ni kuvumilia tu. Nani avumilie? Unavumilia kifo na kwenda kwenye kifo chungu, lakini dawa. Mtazamo tofauti wa kiimani unaruhusu hawa watu wawili kuachana. Mtazamo tofauti wa kiimani, mtazamo tofauti wa kiimani. Waraka wa Korinto wa kwanza sura 7 mstari wa 12. Lakini watu wengine nawaambia mimi, wala si Bwana, ila mimi ninaye roho wa Bwana. Ukisoma mstari wa ngapi? Mstari wa 40. Ninaye roho wa Bwana, kwa mimi ni Bwana pia ninayeongea, ya kwamba iwapo ndugu mmoja ana mke asiyeamini na mke huyo anakubali kukaa naye, asimwache. Na mwanamke ambaye ana mume asiyeamini na mume huyo anakubali kukaa naye, asimwache mumewe. Kwa maana yule mume asiyeamini hutakaswa katika mkewe, na yule mke asiyeamini hutakaswa katika mumewe. Hii katika mumewe. Kama isingekuwa hivyo, watoto wenu wangekuwa si safi, bali sasa ni watakatifu. Lakini yule asiyeamini akiondoka, na aondoke hapo, huyo ndugu mume au ndugu mke hafungiki wala lakini Mungu ametuita katika amani. Ndugu mke, ndugu mume hafungiki. Hafungiki. Akizini mwanamke, mwanaume akifanya uasherati, ukitaka kutimua, ukitaka kuondoka, ondoka. Pasuaneni mnachoweza kupasuana. Ajali zaidi maisha yako kuliko mali zilizoko hapo. Vyako viacha, achana navyo, nenda katafute vingine. Kaponye roho yako kuliko kuishi mahali na lijoka linalokuumiza wakati wote na alijali. Nimekwambia chungu lakini dawa. Na hata uliyefanikiwa kusikiliza mpaka huko mwisho, bila shaka yanakuhusu. Kama sivyo, yaja yanakufanya uwe na tahadhari. Yanakufanya uwe na tahadhari. Tazamo wa kiimani. Mimi niwaambie, ukipata ibada sahihi, mma akajitisha hapo, mwanamke akajitisha hapo, matatizo tofauti hizi sio tatizo. Sio tatizo. Mimi nimekuwa na vijana, mabinti ambao walishafika kuachana kabisa, lakini wamekutana ibada na simamiwa hatua kwa hatua. Hakuna cha mimi ni dume sijui sikaguliwi hapa, napewa maelekezo na lazima yafuate. Asipoyafuata anatimuliwa mchana kweupe. Wote waliotii ndoa zimenyoka. Hii ni sauti ya mtu aliaye toka nyikani. Itengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake. Kila palipoparuzwa patasawazishwa, kila bonde litainuliwa, na palipopindishwa patanyoshwa. Haya ni maneno ameyasema Bwana. Maranatha.